Nimesema tayari. Niseme nisiseme? These are the characters who are creating all this confusion because they were part of the Azimio Brigade. Tuliangusha nyinyi pamoja na Azimio na Uhuru na Raila, tutaangusha nyinyi tena 2027 together. So we want to urge the people of Kenya. Nimeona senator ya hapa ametuandikia ati mkienda Narok leo msiongee mambo ya housing kwa sababu Wamasai hawahitaji nyumba, wanakaa nyumba za kuhamahama wakitafuta malisho. That is true. It is true. Wamasai wanahama wakitoka hapa wakitafuta malisho. What is also true is that nobody is asking those Masais wanahama kutoka hapa kwenda pale walipe housing fund because they have no salary. So what is the connection between the two? Mwenye yako na salary ni huyo senator. Sasa yeye anajificha na Wamasai wanahama kutoka hapa kwenda pale. That is the truth. So yeye mwenyewe hataki kulipa, anajificha kwa Wamasai. Hakuna mtu anaambia hawa wafugaji wanatoka hapa wanaenda pale walipe 3% kwa sababu hawana payslip. Ile iko ni hao wafugaji watoto yao housing ikianza watapata kibarua waende wajenge manyumba. So the beneficiaries of this housing fund are the ordinary people, the young people. Hao ndio wenye kufaidika. Sasa wale wenye wanatakiwa kukatwa pesa wanapiga kelele, lakini Your Excellency usijali, hii maneno ni very simple. When Osoro you do what you have said you'll do, which you must do, mkipitisha, tukikatwa sisi, hao wenye hakuna mtu nakata hao watajua hakuna mtu alikuwa na haja na hawa. Hii kelele yote itafika mwisho. So hii kelele is only for a week, two, three. Once imepita, wale tunakatwa, mimi nikatwe, rais akatwe, Tuya akatwe, hao watoto wetu wapate kibarua. Sasa hao watajua ilikuwa ni uongo. Unajua hii maneno ya uongo haikayage sana, ikienda sana ni 3 months. Si umeona huyu mzee?